Wanateuliwa na kiongozi wa nchi ambaye ni rais, ambaye kwenye hiki chumba tulichokaa ni mkuu wa hii taasisi. Swali langu mimi kwako, CCM, position ya CCM katika jambo hili ni ipi na tunakwendaje mbele? Swali la tatu. Swali la tatu kipengele cha kwanza. Swala la bunge.
Unajua wewe waambie kitu. Hamwezi kupata chama kingine. Hiki chama unaongea mpaka unafika mwisho. Kwa sababu mwenyekiti wetu katufundisha 4R, moja wapo ni kuvumiliana. Si ndio eh? Kwa hiyo najua sasa hivi mko live vyombo vingi na kila chombo kina utamaduni wake, principles zake na nini, lakini naomba tumvumilie kwa sababu majibu chama tunayo. Kwa hiyo tusipomvumilia tutawapa room watu wengine kubadilisha story. Lakini sambamba na hiyo, kama nilivyosema mwishoni hapa na habari moja nzuri na tamu kwa Watanzania. Kwa nataka tumalizane na hili jambo alafu tuweze kuimalizia hiyo habari.
Swali
Twende chap chap Asamalwa.
la tatu, uwajibikaji wa bunge. Mheshimiwa Makonda, bunge letu limekuwa likionekana ni kama ni sehemu ya watawala, sehemu ya serikali. Limeshindwa, watu wanalituhumu bunge limeshindwa kusimamia serikali kuhakikisha kwamba changamoto za wananchi zinatatuliwa. Sasa swali langu mimi, wakati wa sakata la umeme kwenye kikao kilichopita cha bunge, serikali ilikuja bungeni ikatoa kauli kwamba mwezi wa 4 swala la umeme litakuwa limekwisha. Bunge ambalo ni chombo cha wawakilishi wa wananchi kupitia kiongozi wake spika wa bunge akasema anaongeza mpaka mwezi Juni, anaongeza mpaka mwezi Juni swala la umeme liwe limetatulika. Sasa wananchi wanauliza, serikali imekuja imesema kwamba mpaka mwezi wa 4 swala la umeme wananchi hawatakaa gizani. Bunge ambalo ndo wawakilishi wa wananchi linakuja linaiongezea serikali miezi miwili ya kuwaweka wananchi gizani. Katika mazingira haya, ninyi kama chama, je, swala la uwajibikaji wa bunge unalionaje? Je, ni kweli bunge letu limefikia mahali kwa sababu labda linaongozwa na wabunge wengi wa CCM kuwa mfukoni mwa serikali mpaka kiasi inatokea hivyo? Swali la nne, party supremacy. Watu wengi wanaokosoa ziara zako wanajaribu kuonyesha kwamba chama au Makonda amekuwa ndio alfa na omega, kwamba anachokifanya Makonda kuwafokea watendaji, kuwahimiza watendaji wafanye kazi, kuonyesha kwamba kuna matobo ndani ya chama, ndani ya serikali, sio wajibu wake, kwa sababu tumeshatoka kwenye zama za chama kushika hatamu. Kwa sababu hata nakumbuka Mbowe alisema Mwanza kwamba hiki unachokifanya Makonda, enzi za chama kushika hatamu, enzi za chama kukikoromea serikali zimeshapitwa na wakati, kwa sababu bunge ndiyo linapaswa kuisimamia serikali.
Sasa hapo hapo Malwa.
Sasa ngoja nimalize, ngoja nimalize kiongozi.
Ngoja, mimi ndo nimekupa muda wala usio na pressure. Hapo hapo ndo naanza kunichanganya. Huku umenihoji maswali yote, chama mnasema nini juu ya watu kupotea? Chama mnasema nini juu ya watu ya kauli ya umeme? Hasa hivi tena unakuja kunihoji. Sasa hapo kwa mfano hapo unataka nani akupe jibu?
Tuendelee tutanijibu. Kwa hiyo
Ndio nataka hapo hapo mimi nakupa nafasi ya kuongea na bado nitakulinda, muda wako upo. Maswali yote ulioanza nayo, la kwanza A B, la pili A B C, la tatu A na B, sasa hivi kwa la nne, yote unataka chama kikupe majibu, si ndio? Alafu unakubaliana tena na watu wanaotaka tena chama hicho kisijue hayo majibu unayotaka.
sijasema nimekubaliana nao.
Okay.
I'm asking you your comment on that.
Ba sawa.
Swali la mwisho, swala la haki.
Sawa.
Tunafahamu serikali ilichukua hatua za kutaka kureform mfumo wa utendaji haki. Ikaundwa tume. Tume ikawasilisha ripoti yake. My concern ni kwamba Katika mazingira ambayo hata chama kinakiri kabisa swala la haki imekuwa ni problem, kwa nini serikali mpaka sasa hivi tunaelekea mwaka mzima implementation ya maelekezo au ushauri wa Tume ya Haki Jinai imekwama wapi na nini kinaendelea, ukizingatia swala la haki imekuwa ni tatizo kama ambavyo wewe umeaddress? Mimi nilitegemea jambo hili litakuwa limeshakwisha ili wananchi wapate haki zao. Asante, nikipata nafasi wakati mwingine nitauliza.
Nafasi hii ndio ya kwako hiyo. Jamani, kwanza poleni na joto. Na nimeomba mlango ukifungwa angalau hizi AC. Najua tukiwasha feni tena mlio utatufanya huku kwenye microphone tusiweze ku. Kwa hiyo tuvumilie tu tumalize. Si ndio mapenzi yenyewe haya? Haya, maswali yote kwanza nimeyapokea kwa mikono mikunjufu na
Mheshimiwa, kuna swali?
niwashukuru sana watu wote walioweza kuuliza maswali. Lakini sambamba na hilo, maswali yote ukiyasikiliza vizuri unapata maswali makubwa mawili. Yote ukiyasikiliza unapata maswali makubwa mawili. Moja, unapata swali linalotaka sustainability ya utoaji wa haki. Je, jambo hili ni sustainable? Uendelevu wake. Na uendelevu wake ni pana, ndani yake utakuta uendelevu wake katika idara zote. Mmoja amesema hapa labda ameona wizara moja tu. Tumetoa tu taarifa kwa kifupi, lakini kwa sababu taarifa ni pana kiasi kwamba ziara ya mikoa 23 ukitaka kuichambua hapa maana yake utajikuta hata hatuwezi kutoka. Kwa kwangu mimi ukia group unapata picha hizo mbili. Moja ni hiyo, jambo hili ni endelevu, watu wanatengenezewa mazingira gani ya kutoa na kufikisha kero zao ili waweze kupata haki yao kwa wakati. Alafu jambo la pili ni uwajibikaji tu, kwamba is it true watu wako tayari kuwajibika kwenye nafasi zao. Sasa ninaweza kuyajibu kwa ujumla, lakini nianze kwa kukumbuka nukuu ya Daktari Samia Suluhu Hassan alipokuwa kwenye msiba wa mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, wakati anatoa salamu zake za pole kwa taifa, kwa familia na kwa chama chetu. Moja ya neno alilolisema kwenye hotuba yake ni kurejea kumbukumbu ya barua ya mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, hayati Ali Hassan Mwinyi, wakati anamwandikia rais kuomba kujiuzulu. Na Daktari Samia aliamua kukoti yale maneno, akasema, naomba kukoti. Mojawapo ya quotation aliyoitumia ni kwamba hayati Mzee Mwinyi alionekana kukubali ya kwamba japokuwa sikuwepo kwenye eneo, lakini jambo hili limetokea kwenye wizara yangu na mimi nilipaswa kulijua na kulifahamu barabara. Daktari Samia akaenda mbele zaidi akasema, je, watendaji mlioko huko kwenye mawizara mnazijua wizara zenu? Mnawajibika kikamilifu? Maana yake it was a question of pause, ya kwamba kila mtu atafakari tunapomwenzi na kumkumbuka mzee wetu Ali Hassan Mwinyi kwa kazi alizozifanya na heshima na ungwana alioonekana kuwa nao. Je, sisi kwenye nafasi zetu na ofisi zetu tunafanya nini? Sasa kwa kurejea maswali yenu, nikwambia sauti ingepunguzwa ili kwa kurejea maswali ambayo waheshimiwa waandishi wa habari mmenihoji, nikianza na wa mwisho. Tume ya Haki Jinai haiwezi kufanya kazi na mifumo yake ikatokea majibu yake overnight. It's a process. Yaani sayansi ya maisha ya watu is not a plug and plug off. Yaani kwamba unaweka kama switch kwamba ukisha pap. Kwa sababu unaweza kupata tume ikafanya kazi. Ukishamaliza kufanya kazi itatoa ripoti. Ikishatoa ripoti, ile ripoti mnaenda kuiangalia zile sheria. Zile sheria pia zinahusu mifumo au structure za kiutendaji. Na ndio maana ndani yake unaona kuna polisi walikuwepo katika upande wa ripoti na timu ya haki jinai. Kuna watu wa mahakama, kuna watu wa TAKUKURU, kuna watu wa vyombo vingine mbalimbali. Vyombo vyote vile vinavyohusika na utoaji wa haki viliundiwa tume yake. Transformation is not overnight, it is a process. Kwa hiyo baada ya hapo ripoti inapokuja lazima sasa tuangalie, je, tunataka kuleta mapendekezo ya mfumo gani? Alafu yale mapendekezo yanaangaliwa, je, yatakuwa na sheria za namna gani? Alafu zile sheria zinakuja kuangaliwa kanuni zinazotengeneza mpaka na a picture ya namna ya cooperate. Niombe tu wa Tanzania, dhamira ya Daktari Samia iko wazi kabisa kwenye hili jambo, na ningewasihi zaidi muangalie 4R zina reflect tabia ya rais tuliye naye. Hakuna asiyejua rais wetu ni mvumilivu wa kiwango kikubwa, na nyinyi wote mnaoangalia hata hotuba zake utaona utulivu wake wa hali ya juu. Maana yake huwa hayaendei mambo kwa pressure. Wako watu wengi huko duniani wamefanya mabadiliko ya mifumo, wamefanya mabadiliko ya sheria, wamefanya mabadiliko ya miundo, lakini mwisho wa siku baada ya mwaka mmoja wanataka tena kubadilisha, baada ya miaka miwili wanataka kubadilisha. Maana anajipa muda na timu inajipa muda kufanya kazi nzuri. La pili, sisi tuna maelekezo aliyotoa mwenyekiti wetu wa chama juu ya sekta ya umeme. Sasa kujua sehemu fulani kasema kauli hii, mwingine kasema kauli nyingine, la hasha. Kwa mwenyewe shahidi. Waziri wetu wa nishati na naibu waziri mkuu katupa taarifa ya kinu chetu namba 9 kama sijasahau, kimeshaanza kuingiza umeme kwenye grid ya taifa. Na leo hii asubuhi kabla sijaja hapa nimeongea na naibu waziri mkuu wa nishati, upungufu unazidi kushuka kutoka kwenye megawatts nyingi tulizokuwa nazo. Leo tuna upungufu wa megawatts karibia 70. Na ndio maana katika taarifa yake alisema ni almost tumefanikiwa kuingiza umeme katika grid ya taifa, ambapo ni sehemu ya uzalishaji, kuna sehemu ya usafirishaji, alafu kuna sehemu ya usambazaji. Na hapa alituambia kabisa zaidi ya asilimia 80 mpaka 85 ya tatizo la umeme kupungua katika nchi yetu. Nyinyi wote ni mashahidi. Na sisi kwa upande wa chama tunajiandaa kuja na ripoti kamili ya kazi inayofanywa na Daktari Samia pale ambapo tutaona kile ambacho amekielekeza kimetekelezwa, na tutawaambia Watanzania. Mimi na uhakika ni rais na mwanamke wa kwanza katika bara letu la Afrika anayekwenda kuvunja rekodi ya kuipatia taifa lake umeme wa hakika, na rekodi hii itasumbua sana mataifa mengine duniani. Lakini swali lako la tatu ambalo umeuliza, tumeenda kwenye ziara, tumesikia wananchi. Ndio fursa walioipata CCM. CCM imewapa wananchi kusema kile ambacho kinawakera. Kama alikuwepo wa ardhi, kama alikuwepo wa kutekwa, kama alikuwepo wa kama aliyekuja pale mtoto wake amelawitiwa, kama aliyekuwepo wa kudhulumiwa kwenye biashara zake, kila mtu amepewa nafasi na fursa ya kusema. Kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu chama hiki ni chama cha wananchi. Kama wananchi hawawezi kusema kwa chama chao, wakasemee wapi? Sisi tukiyapokea yote, ndio pale tukawa tunamtafuta mwenye sekta husika, kama ni mkuu wa wilaya, kama ni mkurugenzi, kama ni nani. Na ndio maana nimetoa taarifa hapa ya kwamba ripoti yetu isingekuwa hii misiba miwili na watatu wa mjumbe wa kamati kuu yetu, maana yake tungeshamaliza. Kwa baada ya misiba kutokea, mambo yakawa yameingiliana, ratiba zikawa zimevurugika, lakini timu iko inaandaa na tutampelekea mwenyekiti wetu wa chama, lakini pia tutampelekea katibu mkuu wetu.
Na watatoa maelekezo mahususi kwenye maeneo husika, yale ambayo sisi kwenye nafasi yetu hatukuweza kuyapatia majibu. Naunganisha kwa ndugu yangu ya kwamba anataka kujua hata Alhaji imefikia wapi. Niwashukuru sana Wasafi, waliposti mpaka na picha zake akiwa yuko shule na t-shirt yake na mpaka amevaa na sweta lake na nini, lakini walionyesha pia walimpeleka mpaka benki mkuu wetu wa wilaya pale Kigoma mjini. Afanya kazi nzuri, na ramani ya nyumba imeshakamilika, wanamalizia hatua za kukamilisha hati, kwa sababu hatutaki tena mambo ya kusema jenga hapa alafu baadaye waseme tuta process hati. Inawezekana kesho watu wema wakawa hawapo, wakaja watu wengine wakasema ulijenga kwenye eneo fulani. Hatutaki kuwa sehemu ya uharaka unaoenda kuondoa haki ya mtu baadaye. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mambo yote haya mnayoyauliza yameibuliwa na CCM. Ndugu yangu John amesema sasa kuna wengine wanahoji, wale wanaohoji ni ndugu zangu wale. Sasa wangehoji nini kwa mfano? Eti wana habari, mimi naulizeni. Nataka wale kaka zangu wahoji nini kingine? Wameenda mahala mpaka wanasema Makonda anabeba watu, Makonda anaamrisha watu wajae kwenye mikutano yake. Sasa naambia basi wenyewe amrisheni watu. Wamefanya matembezi yale ya mshikamano kwenye mikoa minne. Watu waliokusanya kwenye ile mikoa minne hawatoshi kwenye mkoa mmoja tu waliokusanya. Yaani ukienda tu pale Mbeya jiji pale, ukaangalia wale watu waliokuja kwenye uwanja wetu, waliojaa kwenye mkutano na wao waliozunguka nao wote ukiwachanganya hawafiki hata nusu. Sasa unataka wahoji nini? Hawezi kuhoji kitu kingine. Na ningeomba tu ile ambalo sikuwa halikuwepo kwenye ratiba yangu, na mimi najizuia sana kukaa kuwaongelea watu ambao kimsingi sioni kama kuna shida yote. Yaani ndugu zangu wale, kaka zangu wale wa Chadema na vyama vingine, sina sababu hata ya kuwaongelea. Wanafanya siasa, siasa ni maisha. Tutashindana kwa hoja. Kazi kubwa itakuwa ni wananchi wanapima kile walichosema. Nimeona vitu vingi sana. Nimeona mwanasheria wetu kakangu Tundu Lissu anaongea vitu yani unprofessional kabisa. It's totally unprofessional. Yani huwezi kujua kama ni mwanasheria aliyesomea sheria. Lakini bahati nzuri amepata umaarufu kwenye nchi hii, basi akikaa kwenye microphone pale anasikilizwa. Lakini wanasema huwezi kumhukumu mtu ambaye hujawahi kupata nafasi ya kumsikiliza. Sasa a lawyer anasimama anatoa hukumu kwa watu na kuwapa hatia watu, wakati ukimuuliza hivi, nimesikia, nimesikia. Sasa wewe kweli mwanasheria unaishi kwa kusikia? Umesikia upande upi? Nimesikia upande mmoja. Alafu it's totally unprofessional. Kwa hiyo najua kakaangu Tundu Lissu kuna changamoto anazopitia, na kama mtu mzima lazima umtambue mwenzako shida anayopitia, na unaelewa anayoweza kuyasema yanatoka kwenye motive. Kwa hiyo wale wote wanaonisema na kubaki kuniataki mimi personally wanasahau kazi yangu. Ukimchunguza mmoja baada ya mwingine, unajua huyu ana changamoto hii anayopitia na hali yake ya sasa ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tunavumiliana, na rais wetu ametufundisha tuwe na uwezo mkubwa wa kuvumiliana. Kwa hiyo tunawatakia kila la heri, na ndio maana hutasikia mimi nahangaika kujibishana na hilo la kuwa bana watendaji watoe majibu kwa wananchi kwao eti linawakera. Yaani kweli upande mmoja unataka kuonekana wewe mtetezi wa wananchi, kwa wananchi mnanyanyaswa, mnaonewa, mnakandamizwa. Akitokea mtu anataka msiokandamiza wananchi, huyu naye katokea wapi, ana mamlaka gani? Sasa kwani mnachokitaka ni kipi sasa? Mnataka wananchi wabaki kwenye hiyo hali tu, wasipate mtu wa kuwatetea, sauti zao zisisikike, wasipate haki zao. Ukiwakuta yani akasema kaka zangu jamani, mbona mnatuchanganya? Yaani huelewi leo wanasimamia kitu gani, kesho wako kwenye. Na ndio maana ukifuatilia trend utaona kila mara kuna mabadiliko, kwa sababu agenda inatokana na matukio. Sasa a political party haiwezi kuwa ni chama cha matukio. Chama lazima kiwe na policy mara, kiwe na sera zinazo kwa Kiswahili sera fasaha, Kiweze kushawishi watu na watu waunge mkono. Kwa hiyo chochote utakachokifanya wao watakitafutia namna ya kuonekana. Kakangu mwingine ambaye ni rafiki yangu sana, nikamsikia amekaa kwenye anasema, unajua mikutano ile inatumia ni budget. Hii ya kwenu inatumia nini sasa? Kwa sababu wao ndio wanaongoza sasa hivi. Yaani Mungu alivyo ajabu bana. Chama cha CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan sasa hivi akisombi watu. Lakini eti Chadema sasa ndio nasomba watu. Hii kuna maajabu kwenye hii dunia. Wenzangu pale bidi wasombe watu na nini na kuweka na mabendera yale, yale ni kutengeneza hofu ya kwamba tupo. Sasa mimi nisingependa kuwa ajenda wala kuwasemea, wache wananchi ndio wataamua kwamba wananchi wana shida, wakija CCM wanapata majibu yao. Wakija CCM, CCM itawaita viongozi husika watapata majibu yao. Wao wabaki kusema tu leo hiki kesho kile, na nimepewa taarifa wana mkutano wao. Sisi kwa mapenzi mema kabisa kama Chama cha Mapinduzi tunatakia kila laheri kwenye mikutano inayoendelea. Mimi na imani tunahitaji ushindani wa kisiasa, lakini tunahitaji star pia. Hata walipokuwa wanaongea siku ile pale Arusha kumsema rais wetu ambaye amewapa na huo uhuru, mwenyekiti wetu wa chama.